We submit to you, precious Holy Spirit, that you may teach us, that you may guide us, that you empower us in the name of Jesus. Mold us, O Lord, and make us that which you desire in the mighty name of the Lord. We welcome you, O King of Glory. We welcome you, O Lord God Almighty, that you may take charge of our hearts, that you may take charge of our souls, our bodies and our spirits, to be conformed to your will. In the mighty name of Jesus, we submit, O Lord, we surrender to you. We open the doors of our hearts, we open the doors of our spirits in the mighty name of Jesus. And we are ready, O Lord. We are ready, O King of Glory. May you empower us this evening. May you strengthen us once again in the mighty name of Jesus. Jehovah, we bless you, we honor and adore you. In the mighty name of Jesus, we pray and give thanks. Amen, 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 amen. Glory to God. We can have our seats. Tachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja on behalf of the man of God. Wale wanatazama, tunawakaribisha kwa niaba ya mtumishi wa Mungu katika impartation ya jioni ya leo, na tunajiweka utayari kwamba Mungu atatufikia kila mmoja na atajitwalia utukufu. So karibuni kila mmoja, na ninaamini kwamba tutabarikiwa. Ningependa tushiriki neno la Mungu jioni ya leo, kwa sababu hakuna majira ambayo yanafika neno la Mungu linakuwa haliongei na sisi. Hakuna wakati ambao unafika ambao neno la Mungu halisemi na mioyo yetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba mahali wawili au watatu wanakusanyika kwa jina langu, Kristo alisema yeye ako pale. So our conscience, our spirit, tukuange na hii kwamba wakati umeingia kwa nyumba ya Mungu umepata kuna zaidi ya wawili, Kristo ako pale, ameshatangulia, na yeye huwa haji bure, anakuja kwa sababu kusudi lake la kujenga kanisa linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. So tutashiriki neno la Mungu kwa niaba ya mtumishi wa Mungu hajafika, na ninapenda tuongee kwa sababu ni neno ambalo Mungu aliweka moyoni mwangu tukivuka mwaka, na ilikuwa nzito, sikuelewa, kwa sababu mara mingi nimekaa ina time of denial, kwa sababu wakati Mungu anasema anataka kukutumia aje, unashindwa kuelewa anataka akutumie aje. Na ndio wakati mwingi tunachukua tukipatia Mungu conditions, unaambia Mungu basi wache nifanye hivi, wewe ufanye hivi, but inafika wakati unaona Mungu anabaki kuwa Mungu katika majira yote ya maisha yetu. So inatufikia wakati tunyenyekee kwa Mungu atimize kusudi lake. Na nilikuwa wakati mwingine ninasoma neno la Mungu ninajiuliza, kwa nini neno la Mungu linatueleza kuhusu watu ambao Mungu aliwatumia kwa mambo makubwa? Kwani kanisa la kwanza liko na tofauti gani na kanisa ambalo tuko siku ya leo? Na ukisoma neno la Mungu linasema ya kwamba that the latter church, ambao ni kanisa la leo, litakuwa na utukufu mkubwa kushinda ule wa kwanza. Na ukitazama matendo ambayo yalikuwa yanadhihirisha neno la Mungu yalikuwa ni makubwa. Tukisoma vile mitume walitumiwa na Mungu, watu wengine ambao Mungu aliwaita, ninabaki na maswali katika moyo wangu, ni nini ambacho hatujatenda? Ni wapi ambapo hatujaenenda kwa usawa? Ni nini hicho ambacho Mungu hatujakitekeleza? Na nilikuwa tukiomba hiyo siku ya 31st, nikasikia sauti inasema that the price for life is death. Praise God. Sikuelewa, so niliandika tu mahali that the price for life is death. So nikakaa nikijiuliza, ni nini hii ambayo ni uzima Ambao Mungu anaongea na sisi. Kwa sababu ukitazama na ukisikiza hata leo akinena, ananena si kwa Shiloh Community Church, ananena kwetu sisi wote kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na kanisa lake ambalo Kristo alisema anajenga kanisa lake. So tutashiriki neno la Mungu kwa ufupi. Na kama unaandika unaweza, nimeandika topic ya the man God seeks. The man God seeks, ama ule mtu ambaye Mungu anatafuta. The man God seeks. Alafu hapo chini utaandika sasa subtopic on ama point, when the price is death. The man God seeks when the price is death. Mtu ambaye Mungu anatafuta. Na wakati ule mtu ambaye anatafutwa kuna gharama ya kulipa. Na ile gharama ni kama kuna kifo ndani ya ile gharama. Tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Ezekiel chapter 22. Ezekiel chapter 22 verse 30. Huu ni mstari wengi wetu tunaujua na unasema hivi. Ezekiel chapter 22 verse 30. Tunashiriki neno la Mungu on the man God seeks, ama ule mtu Mungu anatafuta. Alafu point ya kwanza ni hiyo, when the price is death. Ezekiel chapter 22 verse 30 nitasoma. I looked for a man among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I would not have to destroy it. But I found none. Praise God. Mungu anasema kuna haya majira yalifika, kukawa ni kama imefika wakati ghadhabu yake inawajia watu na anataka kuharibu. Lakini anasema hata katika hiyo hali, I looked for a man among them. Praise God. Alitafuta mtu tu mmoja ambaye anaweza kusimama. Twende tusome tena neno la Mungu in Psalms chapter 14. Psalms chapter 14 verse 2. Fika unaweza kusoma.
The Lord looked down from heaven upon the children of men to see if there were any who understood, dealt wisely, and sought after God, inquiring for and of him and requiring him and requiring him.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika Zaburi 14 mstari wa pili unasema that the Lord looks down from heaven on the sons of men to see if there are any. Praise God. Ukisoma katika Ezekiel, Mungu alitazama aone kama kuna mmoja. Ukisoma katika Zaburi, Mungu anatazama aone if there are any, meaning he is looking for several of them. He is in this instance not looking for one. In the first instance, he is looking for one man to stand in the gap. In the other instance, he is looking for many. But the word says what? That he found none. Praise God. So are we living in a different time from that which the Bible has quoted to us? Tunaishi katika majira ambayo Mungu atafuti mtu. Tunaishi katika majira ambayo Mungu atafuti watu. Tujiulize leo tukiwa kwenye nafasi ya kanisa, kama tuko katika haya majira ambao Mungu anatafuta mtu mmoja wa kusimama na amekosa, tujiulize kama kanisa, kama ni sisi tuko katika haya majira ambayo Mungu anatafuta watu na anasema hajapata, Availed ourselves. Praise God. Tuko hapa, kuna wale hawajakuja. So in real sense, kama mwanadamu anaweza kusema si Mungu akiangalia atapata kuna watu kanisani, si Mungu akiangalia sisi atatupata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujiulize, kwa nini anasema anatafuta na hapati mtu? Kwa nini anasema anaangalia, anatazama na haoni mtu? Ingali tuko kanisani. Praise God. Ni vizuri tujiulize, kwa sababu ukisoma kitabu cha Jeremiah chapter 17, I think verse 9, inasema ya kwamba the heart of a man is deceitful above all things and desperately wicked. Who can understand it? Inaendelea kusema that I the Lord examine the heart, ambayo inatufundisha kwamba wakati Mungu anasema anatafuta, akuji kutafuta ni nani wameingia kwenye mlango wa kanisa. Anatazama mioyo yetu, anatutafuta kwa mioyo yetu. Na ni kwa nini hata akitutafuta kwa mioyo yetu hatupatikani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inazidi kutuelekeza kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye neno la Mungu linasema is our guarantee. Anatuweka alama kwamba sisi tuna alama au chapa ya Kristo. Na kama hatuna hii chapa moyoni ambapo Mungu huwa anaangalia, anatazama, basi hatutapatikana. Tutakuwa kanisani lakini hatutapatikana, kwa sababu kama Mungu alitazama kutafuta mtu mmoja kusimama kwa gap na hakupata, kama Mungu alitazama na kutafuta wana wengi ambao wanaweza kusimama na anasema hakuna, basi tuko na kazi ya kufanya. Ile kazi ambayo ipo ni kwa sababu kuna gharama ya kulipa. Wokovu sio vile tuliambiwa ni tambarare. Ukitazama the actual sense of salvation, there is a great risk that we take. There is a great price that we ought to pay. That is why when we go to Isaiah chapter 1, chapter 6, kutoka verse 1, hiyo utaenda kujisomea ama nitasoma haraka. Twende Isaiah chapter 6. Sisi wote tunajua Isaiah. When we were in high school taking CRE, mwalimu wetu alituambia kwamba Isaiah is among wale walikuwa wanaitwa the major prophets. Praise God. So kuna major prophets na kuna minor prophets. Na ninaamini katika kitabu cha Isaiah chote ni yeye ameandika. Ni nabii Isaya ameandika kutoka chapter ya kwanza mpaka ya mwisho. So nitasoma kwa haraka. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord seated on a throne, high and exalted, and the train of his robe filled the temple. Above him were seraphs, each with six wings. With two wings they covered their faces, with two they covered their feet, and with two they were flying. And they were calling to one another, "Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory." At the sound of their voices, the doorsteps and the threshold shook, and the temple was filled with smoke. "Woe to me, I cried, I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips. And my eyes have seen the King, the Lord Almighty. Then one of the seraphs flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it he touched my mouth and said, "See, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for." Verse 8. Then I heard the voice of the Lord saying, "Whom shall I send? And who will go for us?" And I said, "Here I am, send me." Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Isaya, na ninaamini ya kwamba alikuwa ameshaandika chapter 1 mpaka chapter 5, kwa sababu nikisoma ile content ya kwanza ya Bible ni Isaiah is the writer of the book of Isaiah, which he named after himself. Na ako katika huyu wakati anasema, wakati mfalme Uzia alikufa, nilimuona.
Mungu. It was in a vision that he saw the Lord. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati alitazama, aliona hawa viumbe walio hai ambao wanamuita Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Aliona ukuu wa Mungu, aliona utukufu wa Mungu. Na ndio in verse 5 anasema, "Woe to me, I cried, I am ruined, for I am a man of unclean lips." Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujiulize, ilikuwaje Isaya ni nabii wa Mungu, amekuwa akinena, amekuwa akiandika, amekuwa akisema, Roho wa Mungu amekuwa akimjilia, anahudumia watu wa Mungu, na amefika wakati anasema, wakati Uzia amekufa, ndiyo nimemuona Mungu. Na wakati amemuona Mungu, anaona utukufu wa Mungu, anasimama anasema, "Woe unto me, I am ruined, I am finished." Praise God. Because I am a man of unclean lips. Kwa nini imefika wakati anajiona kwamba mimi niko mtu wa midomo ambayo iko na uchafu? Kwa nini anasimama tena katika uwepo wa Mungu anasema, "I live among men of unclean lips"? Praise God. What is it that was lacking in this prophet? Because it leads us to a place where we ask, is God looking for a prophet? Because ukisoma hapo chini kuna malaika alichukua kaa la moto akakuja akagusa midomo ya Isaya na akakuwa ni kama ametakasika, akaambiwa, "Your guilt is taken away. Your guilt is taken away and your sin atoned for." Alafu Isaiah anasema hivi, "Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send?" Bwana Yesu asifiwe. Tuko na nabii Isaya ambaye amekuwa akihudumu kama nabii wa Mungu aliye hai, na imefika wakati anasikia Mungu anauliza, ni nani tutakayemtuma? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yeye asikuwe katika nafasi na katika utayari wa kutumwa na Mungu? Kwa nini Mungu anauliza ni nani tutakayemtuma? Kwa nini Mungu anafika mahali anauliza ni nani tutakayemtuma? Na wakati mbele yake kuna nabii ambaye amekuwa akihudumu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya amekuwa nabii, Isaya amekuwa akitumika, lakini Mungu anauliza ni nani tutakayemtuma? Na Isaya ni nabii ambaye ako qualified. Roho wa Mungu amekuwa akisema kupitia kwake. Kwani ni nini ambacho kimekosekana ndani ya huyu nabii mpaka Mungu anauliza ni nani tutakayemtuma? The man God seeks. Mungu anasema anatafuta mtu. He is looking for a man he has not found. He is seeking for many he has not found. Isaiah as a prophet amefunguliwa, anaona utukufu wa Mungu na anasikia Mungu anauliza ni nani tutakayemtuma? Kwani Mungu hakuona kwamba Isaiah ni nabii? Bwana Yesu asifiwe. So today in our standing, is God looking only for a prophet? If Isaiah was a prophet and God is asking, whom shall we send? Is God looking for a prophet? Is God looking for a pastor? Is God looking for an apostle? Is God looking for someone with a certain title? Bwana Yesu asifiwe. God is not looking for your title. Ni kweli tuko na karama ambazo Mungu ametupatia za kutumika, lakini hizo sio qualification, kwa sababu Mungu anasema anatazama mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. So are we like Isaiah, men of unclean lips? Je, sisi ni kama Isaya ambaye katika hali ile alijiona kwamba kumbe nimekuwa nabii lakini bado sijastahili? Alikuwa hajafikia kiwango fulani, na ndio maana nimesema tutaangalia hiyo one point, when the price is death. Praise God. When Isaiah realized that yes, I am a prophet, but there is another level that God is requiring me to Of God, then we follow the will of our master. So when the price is death, ni katika ile kiwango ambacho you will have come to a point of total surrender. When you understand that life is spiritual, everything that happens in the physical, it is because imewekwa misingi in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. I don't think wakati tunaenda kwa waganga, watu wanaenda kwa wachawi, au wachawi ni watu ambao wameelewa that I can manipulate someone's destiny in the spirit realm. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi sikia mtu akisema amebadilishiwa nyota yake. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimefundishwa kusoma watu mkono, although sijawahi kuambia mtu. But I tried so many things because I was seeking for something. I was seeking for something that inaweza kusaidia maisha yangu na isaidie watu wengine ambao ni watu wetu. So nilikuwa nimefundishwa na wakati mmoja nikawa nafanya attachment mahali na nikaelezea mtu mmoja, nikamuelezea. So akaenda akaambia watu kwa hiyo kampuni, wakakuja wananifuata until I had to let go of the thing. So I don't do that. In any case, it is wickedness. So tuko katika hali, tumesimama wapi? Je, sisi ni kama Isaiah? Isaiah alielewa katika huu wakati malaika alichukua kaa la moto likakuja likamgusa kwa mdomo, akaambiwa your sins are atoned, your guilt has been taken away. Ni nani hapa atavumilia kaa la moto limguse hata kidole, hata kucha? Ni nani ataweza kuvumilia? Kwa sababu in 43 or 45 inasema, Mungu anasema when you go through the fire you will not be scorched. Bwana Yesu asifiwe. Utapita kwenye moto. Ule moto ni wa kukufanyia nini? It is to kill the flesh. It is to let you come to a point of total surrender. It is a point where you submit ya kwamba sasa sina maisha yangu mwenyewe ya kuishi except the life that Christ grants me. Praise God. Except the life that the Holy Spirit has granted me. And this is a point that the Spirit is crying for the church, that we will grow to get into this realm, to get into this position whereby we will not only live because uko na duka ya kwenda kufungua kesho. Hautatamani kuishi kwa sababu uko na watoto unalea. Hautatamani kuishi kwa sababu uko na boss ambaye anakufuatilia maisha yako. Tutatamani kuishi kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. When you read the book of Acts, kuna mahali neno la Mungu linasema ya kwamba when David had served the purpose of God in his generation, he was put to rest. Praise God. So all of us have a purpose to serve in our generation. And it is only until we have served that purpose that we are supposed to be put to rest. But then when we are not serving the purpose, then we are at a risk of being put to rest even before our time. Bwana Yesu asifiwe. So how are we going to attain this level? That the Lord will look for someone and will find me. The Lord will look for us and we will be available. Hii mstari itajibiwa lini? Itakuwa wakati we will have chosen to submit to God and to die, to kill the flesh. If it is your lips, let them die to speak the wisdom of God, the kaa Can we get to that point whereby we will tell the Lord, I am not ashamed of what you will find in me. I am not ashamed of the pride that you will find in me. Because the heart of a man can deceive the owner of the heart, according to the Bible. Who can examine? Who can understand the heart of a man? Who can know the heart of a man? Inamaanisha kwamba hata wewe moyo wako unaweza kukudanganya. Unaweza kukuambia wewe hauna kiburi. Mimi ni penye watu wananichukia tu kwa sababu nimesoma. Hiyo ni kiburi, lakini moyo wako unakuonyesha ni watu tu, ni watu tu, lakini ni kiburi. So can we ask the Holy Spirit to put to death everything that has been a barrier, everything that has been an hindrance? Because much, not even much, everything about the kingdom that we have received is all about Jesus. When we understand that it's all about Jesus, because the word of God says he is able to destroy both the body and the soul. So it's not even about me. When God is looking for someone, he's looking for someone who will become a vessel, someone who will carry his power, someone who will proclaim the good news. Praise God. Sisi hatuna nguvu ya kwenda kuokoa mtu as ordinary men. But with the power of God, with the life of God, then you can speak the word of God na hiyo neno itakomboa nafsi. Sisi hatuna uwezo wa kwenda kuponya mtu ukimwekelea mkono, lakini wakati Mungu ametuentrust with his healing power, then we will be in that position and God will be glorified. That is how we understand that everything about our salvation, the salvation we have received, it's all about Jesus. It is him who paid the price for us to be free. And that is why the word of God says that when he is lifted up, wakati tunamuinua juu, inamaanisha wakati ninahubiri nisionekane mimi, aonekane yeye. Wakati unaponya mtu, hautasema venye mimi niko na uwezo, utamrudishia utukufu ni yeye ameponya. Why? Because you are dead. You don't exist anymore. There is no power that is your own. There is no ability that is your own. There is no gift that is your own. Wakati unasifu, unaimba, unahudumu, whatever you are doing, you acknowledge that I don't exist anymore. I am dead so that he can be manifested. I have become a tool. I have become an instrument. When you read in Jeremiah chapter 18, hebu enda ukajisomea wakati Jeremiah alitumwa kwa mfinyanzi. Neno la Mungu linasema ya kwamba alienda akaona mfinyanzi anatengeneza chombo. Na hapo chini inaelezea vile chombo hakikutokea vile mfinyanzi alikuwa anataka. Na neno la Mungu linasema that the potter chose to make that vessel into another vessel. Praise God. Mungu, sisi ni kama a piece of clay in his hands. And he is able and he has a plan to make you a vessel of honor. But because of the pride that we have been upholding or tumekubalia, because of ignorance, because of familiarity, because of our selfish ambitions, because of zile vitu zote tumekubalia ndani yetu, tumezibeba, tumehost, it's all about me, it's all about me. Inafika wakati, inafika majira, Mungu anaona hiki chombo nilitaka kukifanya chombo fulani, lakini kwa sababu ya ukatili na ugumu wa moyo, kwa sababu tumekataa kunyenyekea, tumekataa kusomeshwa na Roho, tumekataa kukufa, midomo yetu ikufe, akili zetu zikuwe transformed. We have not managed to be in a position to be made to become that ideal vessel. The Bible says that he made it into another vessel. Meaning alitengeneza tu chombo kingine. Ile gunia iko kwa mlango tunaikanyaga kama duster. Kuna material ya hiyo gunia ambayo inatengenezwa kubebea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna material za steel zinatengenezwa.
My prayer. I know this is a challenge. It is also a challenge to me. But the Spirit cries that the glory of the latter church is greater than that of the former. How are we going to be custodians of the power of God if we are already full? How are we going to make an abode, a dwelling of the miracle working power of God if we are already full with our own things? Wakati tumejaa, tutajazwa aje na nguvu ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu, nikimalizia, alikuwa anatufundisha about the glory of God. And he told us that the glory of God is a heavy matter, if I'm not wrong. He said that the glory of God is a heavy matter. So if you want to carry the glory of God, it is a heavy matter. What are you supposed to do? You have to empty everything that you are carrying. We have to empty all our past, empty all your failures, because it is only until we acknowledge that I am weak, but I am willing for your strength to be made manifest through me as a vessel. Praise God. So can we stand as a church that we will be that man that the Lord is seeking? Can we choose to stand? Usione aibu. Wakati mmoja Paulo aliambia Timotheo that that is why I am not ashamed. Because Paulo alielewa ya kwamba it is the mercies of God that he obtained. And because he understood that, then he died of everything that he had amassed. All his life, all his career, all his occupation, all his wealth. Anasema alihesabu kama mafi. He died of everything. So can we get to this place? Because it is only until when? Wakati when we choose to take up that cost, to take up that price which is death, that we will be vessels unto the Lord. And that is when we will be custodians of the power of God. And that is when the verse in Daniel 11:32 that we read the other time, that even when there is deception, even when there is all manner of wickedness, those who know their God shall prove to be strong. They shall be firm and they shall do exploits. There are no exploits that we can do in our ordinary state. There are none. Praise God. Lakini tukisimama kwa hiyo nafasi, uambie Mungu that I choose not to be ashamed for you. Kwa sababu ninachagua kukuamini, ninachagua kuamini katika In the mighty name of Jesus. Asante Jehova, asante Mungu wetu. Asante umbali umetuleta, tunakurudishia utukufu Bwana. Tunasema asante Bwana Mungu uishie milele. Thank you for your word, Lord. I pray that you continue to confirm each one of us, Lord, in the name of the Lord. Continue to transform us, we pray, in the mighty name of Jesus. Continue to mold us, O Lord, in the mighty name of Jesus, that we will become the kind of vessels that you will take delight in, that you will take pleasure in, in the mighty name of Jesus. I plead the power and the blood of Jesus upon each one of us, each family that is represented here. I speak your power that heals, your protection, O Lord, in the mighty name of Jesus. We bless you, O Lord. We give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the adoration, for indeed you are worthy. Beside you, O Jehovah, there is no other God. We love you, we honor and adore you. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.